Leo nakupeni mfano mmoja. Niliuongea juzi kuhusu habari ya Bwana Rostam Aziz na kampuni zake na namna ambavyo wanatubagaza na kutubananga katika rasilimali za nchi hii. Tunaweza kusema hatuna pesa kwenye nchi hii. Nchi hii ina pesa, zinaibwa, zinaliwa, zinatafunwa na wahuni. Ule mgodi wa makaa ya mawe ambao Bwana Rostam anamiliki 70%, nataka niwaambie ndio mgodi mkubwa katika Afrika ya Mashariki na ya Kati. Wastani wa makaa ya mawe ambayo yako pale yanakaribia ujazi wake ni metriki tani 400, metriki tani milioni 400.
Polepole kusimama na kuanza kuongea, anaonyesha uzalendo wa hali ya juu sana na kutupa mwanga wa Tanzania ili kuona ni namna gani hivi vyama vya siasa vinavyojiita vyama pinzani ni kwamba walivyo vibaraka, baadhi ya vyama jinsi vilivyo na mahusiano makubwa na Chama cha Mapinduzi, yaani ACT Wazalendo pamoja na vyama vingine. Polepole anazungumza, anasema alijua kwamba baada ya yeye kusimama na kuongea yale ambayo anayaongea, alijua kabisa kwamba vyama vya siasa vya upinzani vingeweza kusimama na kudai uwajibikaji wa serikali kwa upande wa Tanzania. Polepole anazidi kuzungumza, anasema nilijua baada ya kusimama na kuongea jambo zito kama hili, nilitegemea kwamba vyama vya siasa vya Tanzania vingesimama na kujenga hoja na kudai uwajibikaji wa serikali na kuhoji uhuru wa kuongea wanaousema uko wapi, lakini vyama vimekaa kimya. Hiyo inamaanisha kabisa kwamba Watanzania tunayumbishwa, Watanzania tunayumbishwa na hivi vyama, ili yani kama geresha fulani. Hebu tujaribu kuangalia madai ya Polepole inawezekana yakawa ni ya kweli au si ya kweli, lakini hili ni jambo la Watanzania sisi sote kulitazama. Hivi sasa tunaelekea kwenye uchaguzi au kampeni za vyama, lakini vyama vile ambavyo ni vibaraka au vikaragosi, vyama ambavyo ni vikaragosi wa Chama cha Mapinduzi, tulitegemea kabisa kwamba na wenyewe watadai no reform no election. Kwa nini tunasema wangedai no reform no election? Hata wana CCM wenyewe wanafahamu kabisa kwamba hakuna reform ndani ya Chama cha Mapinduzi, bali kuna uteuliwaji. Na Polepole anazidi kuzungumza, anasema chama chetu kimetekwa na watu, chama chetu kimetekwa na watu wanaokizunguka. Lakini Polepole anazidi kuongea kwamba najitahidi kuwatia moyo na kuwapa moyo, hivyo hivyo tu tutafika. Lakini hata reform ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna, kwa sababu unaangalia kwamba hata wakina Makamba wametolewa, wameinguliwa, wakina Kigwangalla wametolewa, wametolewa. Tunaona sura mpya na bunge jipya, sura za jimbo jipya. Sasa hii ina maana kwamba hata ndani ya CCM kwenyewe bado reform hakuna, na ndiyo maana sasa hata Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikasema kwamba hatutashiriki uchaguzi mpaka maliziano yale ambayo tuliweka yaweze kufanya nini, kukamilika. Lakini mpaka sasa Hakuna chochote kilichoendelea. Watanzania, shida ya haja yetu, tunahitaji katiba mpya, katiba mpya na mwongozo mpya, na ile katiba ambayo ilikataliwa na Warioba ndiyo tunayohitaji kwa sasa kuipigania. Hili sio jambo la ACT peke yao au wanachadema peke yao au ni CCM peke yao. Hili ni jambo la Watanzania wote. Tunatakiwa kusimama na kudai no reform no election ili kusudi tuweze kusonga mbele na Tanzania ambayo iko safi na turudi kwenye zile siasa za zamani, yani siasa safi. Lakini tunapozungumzia no reform no elections, maana yake tunazungumzia habari mustakabali wa Watanzania wote pamoja na watu wengine wote. Polepole anazidi kuzungumza, anafunguka, anasema hivi kwamba mambo, manake ni kwamba mambo yanayoendelea katika Chama cha Mapinduzi bado hata kuko nako ni shida. Kwa reform ambao wanapigania kumbe wanachadema ndio inatupa sasa mwanga, ndio Polepole anatupa mwanga. Kumbe kweli kuna ukweli ndani yake. Kuna ukweli ndani yake kwamba reform inahitajika kwa watu wote, yani pande zote tunahitaji reform. Shida ni kwamba Watanzania tuna mambo ya kusahau. Leo kuna baadhi ya vyama vinaweza vikakupa kanga, vinaweza vikakupa tisheti, vikakupa kofia, lakini vikishakupa hivyo vyote basi vinakuja unakuja kupata mateso au vinakuja kukutesa kwa muda wa miaka mitano, kwa muda wa miaka mitano. Sasa hili ni jambo ambalo halivumiliki wala haistahimiliki, bali Watanzania wote tunatakiwa kuungana na kuijenga Tanzania yetu sote kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele na ukoloni mamboleo, ukoloni mamboleo kuhakikisha kwamba tunaondoa, na huko ndio kujijenga nchi. Hatuwezi tukaache nchi ikapotea, ikateketea, au mali za umma zikateketea au zikaondoka na kuto kusikilizwa. Kwa hiyo ni lazima tuungane sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapigania haki. Japokuwa ni kweli Polepole anachozungumza kwamba baadhi ya watu kweli wamekuwa ni vikaragosi, wamekuwa ni vikaragosi, ni vikaragosi wa Chama cha Mapinduzi, ni vikaragosi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa vikaragosi ni nini? Vikaragosi ni wale watu, manake tunarudi sasa kwenye historia zamani kwamba wakati wakina Mkwawa pamoja na machifu wengine wakiwa wanapigania nchi, kulikuwa kuna watu ambao waliitwa ni mapapeti au vibaraka. Sasa tunapozungumzia habari ya vibaraka, tunazungumzia wale watu ambao maana yake wengine wanadai haki za msingi na mwingine yeye anapampulisha moto kwamba hapana, ni hivyo hivyo wanavyofanya. Ni kwao yale mambo ambayo yanatokea sasa hivi ndio yale yale. Kwa hiyo wanachadema ni sawasawa na kina Mkwawa, lakini na vyama vingine ambavyo vinashiriki uchaguzi maana yake ni sawasawa na wale ambao ni mapuppet, kwa sababu hii reform sio ya kuisaidia Chadema peke yake, bali reform inayozungumzwa ni reform ambayo inaweza ikawasaidia vyama vyote. Kwa hiyo hata Polepole anazungumzia kwamba kama wakina Polepole pamoja na watu wengine wanaungana pamoja na vyama vingine ili kuhakikisha kwamba reform inatokea ili tuweze kusonga mbele na Tanzania yetu tuweze kuijenga. Maana yake ni kwamba inaonyesha wazi kabisa kwamba kumbe kuna mambo mazito ambayo yapo chini ya kapeti tusiyoweza kuyajua, na hayo mambo maana yake ni inatakiwa wote tuungane kwa pamoja ili kuweza kuyafunua na kuyaweka hadharani. Sasa tunapoona mambo kama haya wa Tanzania tunazidi kusahau. Kwa nini tunasahau? Kwa sababu tunaona kabisa ni haki yetu au ni haki mambo yanayoendelea, manake tunapendezwa nayo Na wale watu ambao manake wanaendelea bado kuunga mkono mambo ambayo yasiyotakiwa, manake inaonyesha kabisa ni kwamba wao wanaendana nayo. Sasa wale ambao hatuendani nayo manake ni wengi, tunatakiwa tuungane wote kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba Tunaungana na wenzetu na kuwatia moyo wenzetu ambao wanapigania haki zetu, kuwatia moyo hata kwa kile kidogo, ili kuhakikisha kwamba tunawatia moyo ili wasife moyo, wajue kweli Watanzania wako pamoja na sisi. Hakuna kitu kinachouma kama upiganie haki ya mtu alafu ile haki ya mtu mwenyewe hajui unachompigania na akaanza kusupport yule mtu ambaye anampa manyanyaso. Hiyo ni vitu ambavyo havikubaliki kabisa, na Watanzania tunatakiwa wote tukatae, wote kwa pamoja tuungane kwa pamoja. Na ndio maana tunasema no reform no election. Tunapozungumzia habari ya no reform no election tunamaanisha ukombozi wa mtu mweusi, tunamaanisha yale mateso ambayo wanapitia watu wengine basi tusiweze kupitia tena. Na ndio maana wakina Polepole unaona kabisa wakina Polepole wanatoka wanaongea. Hebu tujiulize maswali. Watu wangapi maarufu ambao walikuwa ni maarufu Tanzania, waliibeba Tanzania, lakini leo hii wamefua dafu. Wameamua kutoka wenyewe na kutuonyesha sasa njia sahihi ni ipi ya kupita Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wote walioko vijijini, walioko mijini, wote kwa pamoja tuungane. Hiki ni kipindi cha kampeni, hiki ni kipindi cha kampeni, lakini sio kwa wote. Sio kwa wote. Hivi vyama alivyovitaja kweli unaweza ukakuta ni kabisa, ni kweli unaweza ukakuta kabisa ni kama mapuppet. Kwa nini tunasema mapuppet au vibaraka? Kwa sababu sisi tunasema hili na wao wanasema hili, maana yake nao bado wanalizishwa. Kwa wakati Mtanzania anafanya juhudi, wakati wengine wanafanya juhudi za kuikomboa Tanzania ya kuikomboa Tanzania, kuna watu wengine ambao wanafanya jitihada ya kukuza vyama vyao pamoja na matumbo yao. Sasa hawa watu tutatakiwa tuwakatae. Ni mara mia, bora Chama cha Mapinduzi kiendelee kuongoza, ila mpaka tupambane na reform, yani ipatikane tume huru ya uchaguzi. Tume huru ya uchaguzi ambayo itatokana na wananchi, ambayo itatokana na vyama vyote, ambayo haitakuwa ina kuegemea upande huu au upande ule, ambayo sasa tume ya uchaguzi sasa hivi unakuta inateuliwa na rais. Tume ya uchaguzi inateuliwa na rais. Rais ndio anayeteua tume ya uchaguzi. Huyo huyo anayeteuliwa unategemea kwamba analipwa mshahara na Chama cha Mapinduzi, anapewa gari na Chama cha Mapinduzi. Unategemea kweli anaweza akapigania haki za Mtanzania? Kwa hiyo huu ni wakati wa Watanzania kuungana wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaijenga Tanzania yetu sote. Tanzania haitajengwa kwa kutekana au kwa kuuana, bali Tanzania inatakiwa ijengwe kwa kukosoana, pale tunapoona mambo hayaendi ni kukosoana ili kusudi mambo yaweze kwenda mbele. Sasa hatuwezi tukasema tunaijenga Tanzania, wengine wanasema no reform no election, wengine tunasema kuna election. Hapo tunakuwa maana yake tunapigania matumbo yetu sisi wenyewe. Asanteni sana.